Al-Imam Al-Allama Abdul Aziz bin Baz rahimahullah anasema walwajib an yu'tu ma faradha Allahu ala al-insan, wajib ni mtu kutoa kile alichofaradhisha mtu kwa Allah kwa mtu, min zakatil fitri min at-ta'am la min an-nuqud, kutoa chakula sio pesa. Qala wa in kana ba'd al-ulama qalu bidhalik lakinahu qawlun dha'ifun marjuh, japokuwa baadhi ya maulama wanasema inafaa kutoa pesa, lakini hiyo ni kauli dhaifu, hiyo ni kauli imeshindwa nguvu. Kutoa pesa ni kauli dhaifu, ni kauli imeshindwa nguvu, ni kauli ya Abi Hanifa peke yake. Lakini al-aimmatul arba'a wote wanafuata hadithi za Mtume kwamba lazima kutoa chakula, sio kutoa pesa. Akhiran, al-Allama bin Baz rahimahullah yaqul was-sawabu an yukhrija min zakati al-fitr ta'aman la nuquda, sawa ni mtu kutoa katika zakatul fitri chakula, sio pesa. Kwa hiyo Waislamu wanatia akili zao, wanaweka akili zao kwamba mtu amepata kilo 10, sasa nimpe pesa zakatul fitri akanunue kitoweo. Sio yako mambo ya kitoweo, hukuambiwa wewe utoe, hukuambiwa ukutoe pesa wala hukuambiwa utoe kitoweo. Kama una huruma sana, mpe kilo 5 za mchele, mpe kilo 5 na unga za unga, kisha ukamnunulie nyama kilo 10, umnunulie aweke nyama. Baada ya kumpa zakatul fitri chakula, kisha umpe pesa kwa ihsan, unapata thawabu. Lakini usifanye pesa kwamba ndiyo zakatul fitri, haitoshelezi ndugu zangu Waislamu, kama wanaosema maulama wetu. Kwa zakatul fitri ni taam, ni chakula, sio pesa. Abu Hanifa peke yake An-Nu'man rahimahullah ndiye aliyesema ni pesa, na hana dalili yoyote, ni kufuata rai yake, ijtihadi yake imesema inajuzu kutoa pesa, lakini sawa, fuata hadithi za Mtume sallam, kutoa chakula sio pesa.